Kwa nani? Wasioitaka haki, wasioitaka haki waendelee kubakia ACT Wazalendo, wadumishe dhulma. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya ya Wete, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Chaguzi na Mipango wa Chama Taifa, waheshimiwa viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa naomba nimtangulize Allah mbele kwa kumshukuru kutujalia akatufikisha katika viwanja vya Utaani. Historia inajirudia. Historia leo Wete inajirudia. Wale ambao wakidhania kwamba CUF haitarudi tena katika historia yake, Allah ameirudisha. CUF inarudi katika historia yake, na inshallah, insha Allah biidhnillahi, Mwenyezi Mungu akipenda, CUF ndio kitakachokuwa chama kitakachoongoza Wazanzibari katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar 2025 biidhnillah. Semeni amina. Waheshimiwa, mimi sitaki nizungumze mengi, na mawili matatu tu, na mie zaidi huwa napeleka salamu. Mie zaidi huwa napeleka salamu fupi kabisa. Kwanza naomba nijitambulishe kwenu. Nataja tu hapa kwamba Tufli, Tufli, Tufli. Hamumjui Tufli. Mimi nilikuwa mwanachama wa CUF na nilikuwa mwenyekiti wa jimbo la Ole. Lakini pia wakati huo Ole iko Wete, nilikuwa mwenyekiti wa wenye viti wa majimbo 9 yaliyoko kaskazini. Nilikuwa mwenyekiti wao. Lakini baada ya mgao uliogaiwa tukarudishwa Chake Chake kusini. Pia niliendelea kushika nafasi ya mwenyekiti wa wenye viti wa majimbo 18 ya Pemba katika kisiwa hichi. Kwa hiyo nasema kazi ya siasa kwa Pemba nimeifanya pa kutosha, alhamdulillah rabbil alamin. Sasa nasema wakati tuko kaskazini kule, tuko kusini kule, wa kusini tulilalamikia ofisi ya mratibu wa chama Pemba kutokana na ubaguzi na ufisadi uliokithiri katika ofisi ile. Waheshimiwa, makumbuka hapa, kama nyinyi watu wa Utaani hamkufikwa na Isa Rubea kuwachangisha pesa kwa ajili ya maafa ambayo yatatokezea katika chaguzi au katika mambo mengine wakati ule wa mapambano na CCM. Kila jimbo lilichangia shilingi milioni 1. Tukachangisha milioni 18 kwa ajili ya maafa. Yakitokezea maafa, kupigwa mtu, kuumizwa, kuweka ndani, pesa ile ipatikane isaidie kuhudumikia. Alitokezea mjanja. Alitokezea mjanja asiyekorwa madaraka, asiyeshiba tumbo lake, kamkuwa waziri, kanakuwa mwakilishi miaka yote iliyopita, akaziona nyingi milioni 8 kwa ajili ya maafa ya watu, akazitia tundu hii sipati. Milioni 18 zote akazifanya. Hatukuweza kustahimili. Likatokezea maafa, kuna mwenzetu Chonga alipigwa, mwenyekiti wa Chonga alipigwa mpaka akavunjwa kila pahali. Tukamwendea twahitaji msaada wenye viti na makatibu wa majimbo, twataka pesa tumpeleke mwenzetu Muhimbili akatibiwe. Akatuambia pesa ile ishatumika. Imetumika? Imetumikaje? Manake. Kaambia okay, sawa. Wenye viti tukachanga pesa tukampeleka hospitali mwenzetu. Tukasema hili hatuwezi kuliacha hivi hivi. Tukamwita Zitto. Tukamwita Zitto. Tukamwandikia barua ya kwanza asijibu. Majimbo 9, mikoa miwili ya kusini. Kwapi? Mikoa. Kwapi huko? Kama nitasema uongo sema wewe muongo. Ulikuwa katika nani wilaya mkoani?
Tukenda kwenye vikao tukasema lazima swala hili tumwambie Zitto. Tukamshtakia Zitto, tukampelekea barua. Nawaambieni watu wa Wete, Zitto barua ya kwanza asijibu, barua ya pili akaja Pemba. Tukamwambia bwana mkubwa, tuliokuitia hapa tumekuja kushtakia mratibu wako. Tumekuja kushtakia mratibu wako kwamba huyu bana hii ofisi haifanya mbali yake, aika atakaye aondoshe atakaye. Lakini kubwa kuliko lote, huyu bwana kala milioni 18 tulizozichanga sie kwa ajili ya maafa, hazina maelezo yoyote pesa hizi. Zitto akatuambia ni jambo genuine, nitarudi kwenye vikao, nitakwenda kukaa na vikao vya Unguja tushauriane. Akenda jibu walilokuja nalo, maanake muamini kwamba hawa tukisema kwamba siwo, maona kwamba sisi kwa sababu tumetoka tu kule majimbo 9, mikoa miwili ya kusini, anakuja na jibu kwamba nyinyi kazi yenu watu wa kusini ni ugomvi, ni hasama, kwa hiyo kaeni wenyewe mjimalize wenyewe huko, ili sisi ile hatuna habari nalo. Hilo ndio jibu lake kiongozi mkuu wa chama. Hilo ndio jibu lake kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Sasa mimi nawaulizeni, pahali kama hapo majimbo 9 yalalamika kuhusu habari ya mtu mmoja, akaweza kudefend akasema kwamba mimi siwezi kulishughulikia swala hili, jimalizeni wenyewe. Jamani, hicho ni chama, ni taasisi, ni kampuni, ni sakosi, ni jambo gani? Hebu tupeni jibu, jambo gani hilo? Halafu mkisema tukiwaambia kwamba watu tokeni kule hakuna chama, ile ni kampuni ya mtu, ile ni biashara ya mtu, mtuone kwamba sisi twasaliti. Kama nasema tena, kama kuna watu waliowahi kumsaliti Maalim Seif, kama kuna watu ambao walimsaliti Maalim Seif yu hai kabisa kimbwene mbwene, ikiwa sisi tufanye usaliti, tufanye usaliti kwa sababu Maalim kashakufa. Lakini kama kuna watu waliomsaliti Maalim Seif tena kimbwene mbwene, Maalim yu hai, na Maalim angekufa hapa kashakuwa rais kwa miaka mingi kabisa, lakini ni wao waliosababisha kwamba Maalim hapa asiwe rais, mahusta wakubwa hawa. Halafu leo vita, mimi anapigania Zanzibar, mimi kweli bibi, sisi tunapigania utaifa, Haji Masudi atukera, sijui vipi, hadithi kubwa. Ebo. Kwani wafikiri hatujui? Kwani wafikiri hatujui? Majimbo mawili mlioyauza Unguja matokeo hakupatikana mpaka kiama. Mwafikiri hamtujui sisi? Maalim alishindwa kwa kula na 3,000 na Ali Mohamed Shein. Wakati matokeo ya majimbo mawili mnao mifukoni mshauza nyie, halafu watuulisha. Wallahi hamuulishi tena mtu hapa. Tokeni kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tokeni kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kama hamumjui Kewe, muulizeni Chura. Wafikiri kama Mohamed Shabani Chani atahojiwa hapa. Toka, toka. Uone. Kwa kuambia toka usipite kushauri watu na nini na nini. Wewe ulipewa hiyo kama asante. Kama waona huridhiki toka uone. Kwa hiyo nasema msidanganywe. Msidanganywe kabisa. Chama chetu kilichopoteza nguvu zetu, tumepigwa ni mengi, masurubu mengi mengi, ni chama cha wananchi CUF. Msifanye biashara na Zitto Kabwe. Yeye hajai katika majimbo, atumishe mfuko wake tu. Hana habari ya Zanzibar kabisa. Na nyinyi kwa mnataka ushahidi, Zitto sisi twapigania katiba mpya. Twapigania katiba mpya ya Zanzibar. Vyama vyote vilitunga mkono wa Zanzibar. Yeye alikataa. Halafu nyinyi mwasema kwamba huyu mwenzetu, huyu sema msaliti Maalim Seif. Nini na wapi na wapi hayo? Zitto twapigania katiba, yasema mehaja yangu tume uchaguzi. Ushapata tume uchaguzi. Ushachaguliwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, walilia nini sasa? Ushachaguliwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, walilia nini sasa? Suka au nyoa, shauri yako.